Fulani maridadi kabisa. Alafu ni Jovial. Na yuko Jovial kweli. Karibu sana.
Asante.
Anapiga afro moja maridadi kabisa, Afrofusion, anapiga zuka, anaweka ndani R&B, alafu umesikia sauti na imependeza kabisa. Jiunge nami ninapomkaribisha rasmi hapa, alikuwa amepiga dekeza hapa na Arrow Bwoy na imependeza, au sio? Jiunge nami Laban Shambani ninapomkaribisha dada ambaye amebisha sana, anasemwa sana. Karibu sana.
Asante.
Jovial, unafanya vizuri sana.
Thank you.
Mwaka 2016 hawakusema sana kukuhusu, lakini mwaka 2019 wanakusema sana.
I knew it. This is my year.
Na nikipima hivi kina cha maji, naona wewe ndio msanii nambari moja sana wa kike nchini Kenya sasa hivi.
Are you serious?
Yeah. Hata mimi gumzo nikaa kijiweni pale, wanasema.
Hey. I'm humbled. Thank you.
Ulikuwa tayari kwa haya yote?
I knew kuna time itafika and that's why I kept on pushing. Yes.
Na ulikuwa umepiga piga miziki kama mojawapo ile Nakosa Raha.
Kabisa.
Hongera, mimi huwa hiyo nyimbo niliisikia hata kabla sijajua nani anaimba. Alafu inafurahisha sana wakati mtu anajua nyimbo yako but hajui nani.
Haja ya kujua. Yeah.
Ni kwa sababu nyimbo inaenda mbali hata kushinda mtu.
Yeah, true.
Kutoka Mombasani. Miaka ngapi ulianza muziki?
Niko na 9 years tuseme.
9 years kwenye game.
Yes.
Pro. Karibu one decade. Alafu watu wengi wanakusema mwaka wa 9.
Yeah, it's a journey. Siwezi toa Mungu shukurani because unajua kila mtu kuna vile amepangiwa. Kuna ule anatoa nyimbo ya kwanza na hit na kuna ule maybe actually I prefer kuchukua muda wako alafu uje ulipuke mara moja like with time because hata unaambiwa vile unavyopanda ngazi ndio vile unavyoshuka.
Nashuka.
Yes, so it's a journey and I thank God for it.
Ukiwa mdogo ulimwona mamako akiimba sana kanisani, labda alikuwa anaimba akipiga deki, akifanya mambo mengi. Kumbe ilikuwa inasawiri sana ukuaji wako na mziki wako mpaka sasa hivi ulivyo hivi.
Ndio.
Ukijaribu ku flashback uangalie mambo yalivyokuwa kitambo na zile hatua umepiga, unahisi vipi?
Nime grow musically, vocally, professionally, pia as a brand. Yes, because in that process nimejua kutofautisha kati ya my personal life and my music. Nimejua how to sell my art to people. What is the right way to go about it and all that. Yeah, and the right people to deal with. Yes.
Ulianza ukifanya makamuzi yako kama nikiangalia mwaka 2016 wakati wa Nakosa Raha, eh? Wakati huo ukifanya na Arms, eh? Ni Tempos.
Yes.
Wakati huo.
Alikuwa at that time alikuwa Unakosa Raha. Yeah, alikuwa Tempos, yes.
Alafu niliona kama chemistry yenu, hata nikiangalia video, nikiangalia mnavyofanya, naona ni kama mmekaribiana sana, mnaelewana sana.
Yeah. That's how I like working with a producer. We have to bond. Lazima tu bond ndo niweze kuwa free kufanya kazi na wewe. Yaani natakaga tuzoeane ndio hata unajua hata nikikosea katika session nisione aibu, unaona eh? Alafu pia tukikuwa that close then we are able to release a very good song. Yes.
Na sasa hivi pia umework na Vicky Pondis.
Yes. I've worked with Haji, Vicky Pondis, yes.
Haji. Uliwahi taka pia kufanya kazi na RK, Teddy, na umefanya nao tayari?
Bado bado.
Bado ndio mpango?
Hopefully. Yes.
Na pia umetaka kuimba na wasanii wengine ambao ulikusudia. Sasa hivi wanaanza kutafuta.
I'm getting DMs. Yes. But personally, I feel like I need to still introduce more about Jovial because unajua kuna wengine ambao ndio wamenijua na hizi collab mbili mpya saizi, so they're like, "Ah, I haven't had any solo projects from her." So I feel like I really need to introduce Jovial to people, watu ndio waweze kujua pia nina uwezo, si ati nilikuwa kwa, I'm just riding along. Yes, so collab zitakam tu, but then I'm gonna focus more about Jovial. Yes.
Fresh kabisa. Kwa hivyo nimecheki umefanya kazi na Otile na ndo kazi ambazo zimefanya watu wengi wamekuona, kwa sababu nikilinganisha Zichune, nikiangalia Amor, zote zinakaribia milioni 1 views, sio?
Vizuri. Yes, kabisa.
Lakini nikiangalia hivyo vingine bado havijakuwa hata zimefika hata 100,000. Wewe unatarajia yapi makubwa kama hivi umeshaondoka? Umeshaondoka, nini kipi ambacho unatarajia? Unaona ni kama Chupa zaidi?
Of course, of course. First of all, I want to thank him for introducing me fully to the game. Even though I was there. Si ati unajua watu wengi wanafikiri labda hey, maybe ni underground wameanza saa hizi nini. But then I've been there. I've been there. It's only that I just needed some more exposure and all that. But then I feel like right now this is my time because unless sasa mimi nirudi nyuma katika utendaji wangu wa kazi. Unaona?
Hivi unaogopa?
No, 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 no.
Haikutii hofu?
Kwa sababu gani? Hofu kwa upande gani?
Haikutii hofu kwa sababu kama umepiga mbili na Otile, msanii ambaye anatambulika nchini na anafanya vizuri, ikawa kwamba akakufikisha kilele fulani, alafu sasa kuna story kwamba umekwisha ondoka na nini nini.
Yeah.
Haikutii hofu kama pengine kufika hivyo viwango?
If you're good, then you are good. Because let me tell you one thing. There's so many people, ma artists wengine wamefanya collab kubwa kubwa, but then unakuta they didn't benefit anything from it. You understand? They didn't get that exposure because maybe labda unakuta labda maybe sio, it's not what people think, unaona, eh? But then in terms of talent, but then kwangu naweza sema because I've been going through the, unajua mimi hupitia hizo comments za YouTube, and trust me, the love is amazing. So that shows that even without that, I can still do it alone. I can still do it even better because as you can see from my new song, inafanya poa. I didn't even expect that.
Kweli.
Yes. So that shows that na comments, they're very positive. Unaona, isipokuwa unajua lazima kila mtu na opinion yake. It's allowed.
Hapo sehemu nyingine hapo.
Yeah, it's allowed.
Wakiguza section C.
It's allowed. Trust me, it's allowed. Yeah. I actually need that because hizo ndo pia zinanijenga in a way, nijue what's the next project to go about it na nini. And those are the people that wanatujenga sisi as artists. So I feel like I'm almost there. This is my breakthrough. Breakthrough yangu ilikuwa inaanza 2019. So yeah.
Ulikuwa tayari kwa 2019 ama ulikuwa kama 2018?
I said it.
Nini ilikuwa inapitia kwenye mawazo yako?
I said it like I remember kuna siku nilipiga goti nikasema like, God, I know 2019 is my year, and if it's not gonna be then I don't know basi ni mwaka gani ingine nitatoka. And you know we are told to always proclaim positivity. So yeah.
Na wakati nimeona ukifanya na Johnson Kyalo, umefanya video maridadi maridadi. Tangu hapo nikijaribu kuangalia kazi ambazo ulifanya, yani ilikuwa chupa maridadi, audio maridadi, na watu ambao wamekuwa kwenye game na wanajua kazi yao. Hapo ndio ulianza ama kuna vitu ambavyo ulivianza alafu ukavidelete ukakaa ukasema niko pro hapa?
Wait, in this new song?
Yeah, katika hizi nyimbo zako zote fresh zote.
I've done several videos with Johnson, Chanda Chema, Unakosa Raha, Kila la Heri, Mimi ni Wako, Dekeza, na hii itakuwa ya sita. So Johnson has been a part of our team pia. We work with him. He's an amazing guy. He's very professional and he's open to ideas. Mi nampenda kwa sababu he's very humble. Yani hana ile like, ah, sijui hapana, mi ndo director, understand? We work together and even before, yani hata script tunaandika pamoja, like what do you have an idea gani while we were writing this song, what were you thinking, nini, unaona?
Unaonaje hapa?
So I really love working with such a person because hata pia nataka ufeel comfortable katika video.
Fresh. Kwa sababu mimi hiyo nyimbo naipenda sana hiyo hiyo umetaja hiyo.
Thank you.
Kuna mahali unasema nielewe nabeba uaminifu, nipe nafasi katika nakosa raha. Nini kimechangia sana unaandika mashairi kama haya, alafu ina uzito?
I know.
Kama unashinda na producer, unaondoka, unakwenda kwenye show, unakwenda wapi, alafu mtu anakosa raha, pia wewe unakosa raha. Nini kimeinform useme hivyo katika nyimbo yako?
Okay. Unakosa Raha ilikuja, it's an inspiration coming from, especially from my, yani rasmi katika kazi yangu, unaona, because si rahisi upate, tuseme upate mwanamume, it's just an example, please. Sio.
Mabloga anzeni kuandika akose raha.
Ni kitu inatokeaga watu wengi, si hata wasanii wa kike pekee, hata wa kiume. You know, it takes a lot to find a partner who understands your job or this career, unaona? So I thought that it's, you know, most of my music I just want to relate with people because it's all about daily life, what is happening around. Sasa ndio maana unakutaga mtu anauliza, did it happen to you? Hey, mimi pia ishanitokea, unaona? So I felt like ni kitu ambacho akijaimbwa ni vizuri nikiimbe ndo niweze kurelate na Some fellow artist, hata kuna watu pia wameandikwa maofisini, unajua wako na wapenzi ambao hawaelewi kazi zao and all that. Yeah.
Alafu wakati unagundua unacheki industry, unacheki wave iko hivi. Alafu wave unajua iko kwenye mapenzi, sio?
Yeah, kabisa.
Mapenzi hata kama wale vijana watapiga ile maafro nini hiyo magengetoni zao, lakini unasikia bado ni mapenzi.
Kabisa.
Mihadarati. Wewe unakaa chini unacheki hii wave nawezaje ipeleka hii side?
I know music has been so tough lately.
Una challenge ya the next nini inside?
No. No, because I want but you know it's not gonna last forever, you know that.
Already you have DJ. Kuna vitu vingi. Ehe.
Yeah. Alafu I mean, I always say that my wave should be my graphic should be wavy, you know, like you don't wait for project saa zile mpaka inashuka hivi, no. Ikiwa hivi na wewe unakuja, unaona, ikiwa inaenda kufanya hivi na wewe unapanda, yes. So see, I think katika, I'd say that katika in everything that you do, I mean, I'm a very prayerful person. In everything that you do, if you put God first, then anakuaga na kupatia mwelekeo next, what you're going to do next, because sio kwa uwezo wangu, you know that hakuna mtu anajuaga this is a hit. We unaweza ipenda nyimbo utoe, sorry, but then watu wa feel like this is not hit, this is not the hit, understand? So in all that, you just need God first and then just believe in yourself.
Alafu unacheki maandishi hapo mambo ya struggle struggle. Inasemaje vile? Sijui kama unaweza kuiona. Life is a beautiful struggle, right?
Struggle, yes. It is.
Yeah. Ni beautiful, eh?
Umeamka na baridi alafu mwisho wa mwezi nasikiaje?
Ndio hivyo hivyo. Na ni kweli na kuna baridi vizuri. Ah, amekuja akaleta joto. Alafu upande huu mwingine kuna toja hapa. Huu mchoro ndo una nini huu mchoro? Sijui kama hai picha tuipate hii atueleze.
It's a
Alafu najua rangi rangi nini nini maridadi ya mnyama mnyama alivyovaa. Ah, usitoke, wacha hapa tupate hii picha. Atuweke sawa. Hebu tueleze.
This is just a ribbon. Actually, I love this one because this is my first tattoo. Ndio mara kwanza kusikia, unajua tattoo inakuwaga uchungu.
Aha, ni uchungu, eh?
It's very painful, I won't lie. So unajua ni ile ni mara this is like my kid, you know, because I did it when I was heavily pregnant, the first 3 months. So I really cherish this. Yes. Yeah.
Mtoto wako anaitwaje?
Soila.
Saila.
Yes.
Na mume?
Huh?
Nilidhani pengine umemchora hapo pia.
Na. Hakuna kitu haiongelei kuhusu kitu chochote. It's just special.
Hajawahi kukufikia pengine katika kuchora toja, eh? Umchore kama mpenzi wako mume.
Mimi sasa?
Eh, haijawahi kuingia kitu.
Wait, me?
Eh, wewe.
No.
That can't happen.
Ah, ah, bana. The only person naweza chora ni mtoto wangu, that's it.
Mtoto wangu.
Watoto wangu ama mtoto wangu, you know.
Kwa sababu
Because those hao ni watu wako katika maisha yangu, hakuna vile tutakuja kuachana. You understand? Mwanamume anakuja anaenda. You're not even sure if he's gonna stay or, you know.
alafu kuna investors katika mziki wako. Unajua kama sasa hivi umekuwa maarufu hivi kushinda jana, watu wengi wanasema hapa nikiweka hela hapa. Hapa patatoka mchuzi. Wapo wengi wanakutafuta sasa hivi ama already kuna watu wanaweka hela.
Ah, I'm not gonna talk about it, but anyone who's willing to invest, it's okay.
Yeah.
You're allowed. Kuna kuwaga na protocols, si ndio? So wale wako wako chini ya maji. I'm not gonna talk about them.
Aha.
Yes.
Katika hii nyimbo yako mbichi na mpya imeiva kweli. Alafu ninapenda hiyo jazanda. Kuna jazanda hapo ambayo umesema nicheze kama lambalolo chiki chiki. Unaweza kusemea mstari hapa? Tusemee hiyo mstari tu pekee kwenye hii kamera hii.
Nicheze kama lambalolo, nikuweke kwa mutima wange. Kisha tudigi. Oh my God.
Anaitwa Jovial. Wacha nimwambie take it again.
I should do it again. Oh, you're putting me in a tight spot.
It's your time. Talk to Kenyans.
Ah, the same lyrics, right?
Yeah.
Nicheze kama lambalolo, nikuweke kwa mutima wange, kisha tudigidigi, Nicheze kama lamba lolo, nikweke kwa mutima wange, nicheze kama jigi jigi. Oh.
Yaani hiyo nyimbo ukiangalia sehemu mbili. Ha. Mwanzo hii nyimbo inaitwa DJ. Sawa. Huyu DJ akucheze kama anavyocheza nyimbo zime
I'm gonna explain myself.
Yeah. Yeah, it's your time.
Okay, unajua saizi katika muziki ile ambayo imehit saizi ni Lamba Lolo, sijui hizo ma tunaenda sijui Rieng, sijui I don't know. Kuna zingine hata sisijui. Unajua hiyo ni Sheng iko ndani deep na mimi nimetoka Mombasa.
Wanakupeleka tu na Rieng simu wataja hata.
So nilitaka kutaja hivyo kwa sababu kama ni kurelate tu na watu, unaona, unajua mtu anaimba sema, ah, kama Lamba Lolo, because ukisoma katika YouTube comments everyone is like, did you just say Lamba Lolo?
Lamba Lolo, yeah.
That's the attention, unaona, eh? I just wanted people to focus on katika mziki kuna kuwaga na instrumental fulani ni kama ka signature. Unasemaga kuna mtu unasikia anakwambia napenda kwa kitu umecheza hapo, you understand, eh?
Hiyo part, yeah.
Ah, ni kama vile pre-chorus because it's over and over. So I just wanted people to like wafeel like I'm on their zone too, ah?
Sasa hook ya hii ngoma iko hapo. Yeah. Kama hook ya ngoma wase wanajua ndo hapa.
Eh, unaona ndio hiyo Lamba Lolo.
Eh. Lakini ukiangalia nicheze kama lamba lolo.
Yeah.
Uniweke kwenye mtima
Nikuweke kwa mutima wange kisha tudigiti.
mtima wangu.
Afu mbaya.
I love this. Tukae mpaka kesho. Hii show situfanye tu inakaa fresh sana. Kama ukiangalia Lamba Lolo, Digi Digi, kuna nyimbo, kuna jigi jigi. Ah, mzee fresh sana. Ah. Halafu Sammy Flinch ndiye afanya haya mambo yote.
Oh God, did you have to mention it? Okay. Ati. Oh my God. Social media will kill me. Ay, Sammy, okay.
Eh.
Yeah, Sammy ndo aliact tu kwa video.
Lakini niliona mlivyokaribiana sana ilikuwa pia fresh sana.
We are close.
Nafaa tupige picha sana kila wakati nini nini nini.
Yeah.
Hata ukamuita Bena ikakuwa fresh kabisa. Mimi nawatakia kila la heri by the way. Mnaendana.
Hey, tunaendana. Okay. Hey.
Baadhi kuna ma DJ kibao wangefanya mambo kama kuna DJ Mof hapa, kuna Mof hapa na kuna Mof hapa na kuna Mof, sio?
Yeah.
Alafu kaendaje ikawa ni Sammy Flinch? Alafu ni ongera kabisa, iko fresh Sammy Flinch iko fresh kabisa. Lakini mbona yeye?
We are very close, jambo la kwanza, and yeah, we are close, I'd say that. And I thought that his unajua ndo kungekuja DJ mwingine pia tungefanya na hii video, unaona eh? Yeah, but sasa mi na yeye tuko na ukaribu sana. And he really loved the idea, so I thought that atawa represent vizuri zaidi, unaona eh? This song, I want people to know that this song si ya DJ mmoja.
Na DJ mmoja.
Oh no, ma DJs wote. This is a song ku appreciate all the DJs kwa katika hili kazi wanayofanya.
Oh.
Wanafanya kazi kubwa sana, I won't lie to you.
Yeah, kweli.
So I just wanted to do a song for them, ku appreciate that I'm falling in love with them. Kama vile wanavyo fall in love with my music.
Na chekini. Ah, DJ Mof umesmile. Falling in love with them. Fresh, kuna kitu sijasema na hatuwezi maliza hii show kama sijafanya hivyo nikupe perform, sio? Alafu najua hayo maswali hata kama sijaangalia hapa ndio yapo tu hapa. Sasa hivi karibu kabisa na David Haleman Entertainment, sio?
Yeah.
Management iko hapo. Kwa nini mliachana na Otile Brown?
Hiyo ndio swali ulikuwa unataka kuniuliza.
Na nyingine moja.
Okay. Small misunderstandings too.
Mambo ya mapenzi?
Na. Unajua sipendi kuiongelea hivi because sipendi kuiongelea kuhusiana na issue because I just want to get past this.
Upendi kuongea?
This is a ni phase tu mtu anapitia, you understand?
Safari, eh?
Yes. So
Ongea tumalize haya mambo.
oh, ni misunderstanding kidogo, it's not a big deal.
Kidogo tu.
Hakuna hata hakuna ati shida kubwa ati vile watu wanaibeba.
Alafu sasa shida basi ya nani? Lazima kuna mtu ana shida. Shida ilikuwa ya nani?
Maybe ilikuwa yangu, you never know.
Ah, lazima shida ni ya mtu fulani. Ni yako ama ni ya Otile?
Tuseme kwa sasa, tuseme ilikuwa yangu.
Ilikuwa yako. Unabeba blame yote.
Ulimkaribia sana kwenye video mkienda Mombasani, mkienda Diani na nini.
Ehe.
Alafu Nabi akaleta tabu basi. Akasema acha nikimbie basi, tabu ndo zako.
Unaona vile mnaniweka katika tight spot? Unaona? I didn't say that. He said that.
Unanihepa. Mnafanya nini sasa hivi? Hebu engagement yako na David Goro ni gani?
Ah, ni manager wangu. Si unajua kuna company ya Hailmind.
Huyo ni moto ipele, huyo ni mofaya. Yaani wale watu wazito katika burudani.
I'm telling you. I'm telling you. You've noticed?
Haya kabisa.
Ananisukuma, wacha tu. Wacha. Yaani anafanya kazi nzuri. Mi sitasifia mtu ati kwa ajili ya no, kwa ajili ati ya kumsifu, kumfurahisha. The guy is doing an amazing work. I didn't even expect that.
It's true.
Because unajua mtu ukitokaga kwa label fulani alafu then you want to work with somebody, lazima utakuwa na zile shauku like tutaweza, kuna ile uoga fulani iko, unaona.
Inawezekana kweli.
But so far ameni surprise wallahi.
Mambo fresh, sio?
God bless him.
Naona anakushughulikia vizuri sana.
Kabisa.
Kama tulivyoongea naye jana kuhusu wewe kuja hapa. Na mambo yote fresh.
Yeah, kabisa. Kabisa. Msee poa sana. Hapa ananielewa.
Kabisa.
Anajua ana deal na, unajua si wanawake tunakuwaga very emotional. So he knows this is what I can say to Jovial, this is what I can say to her. Yeah.
Sasa mimi nataka tu, na ni ukweli kwamba walikuwa wanapendana?
Na nani?
Maswali sasa ya mafans sasa. Kama mlikuwa mnapendana kama mapenzi. Lakini nataka uperform DJ, najua hapo utaruka kama swara.
Na nani?
Hayo maswali. Nataka tu drop DJ, alafu time yake ya kuperform tukiifunga. So bonga na mafans vile watakufikia mahali wata double tap. Mimi husema uzuri wa Insta. Insta naona uko mzuri, uko maridadi, picha nini fresh. Uzuri wa picha unamtafuta dada, unamwangalia, alafu unatafuta pa ku double tap ta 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 ta, unata Jovial_KE ta ta ta.
Wait, what are you saying?
Ni hivyo unapatikana hivyo.
No, wait. Uzuri wa Insta kumaanisha in real eh?
Ah.
Wait, am I ugly?
Well, Did I say that?
Okay. You said it.
She said. Uzuri, kama maridadi kabisa nikiangalia Insta yako, unajua unachagua kama uta double tap kwenye forehead. Unachagua tu. So bonga nao hapo vile watakufikia na nini wakutafute itakuwa fresh, alafu parting shot to perform DJ.
Ah, mnaweza nipata kwa Instagram @jovial_ke, kwa Twitter @jovial_ke. Please, on Instagram @jovial_ke, kwa Twitter @jovial_ke, and on Facebook I have a page, Jovial KE.
Hongera sana. Yaani at 20.
And don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch my video.
Yeah.
It's called DJ. Just search Jovial DJ. You go watch it, subscribe, comment, like, share. Andika kitu chochote.
But hebu ndo angalie uone vile wanaimba wakiwa na haya. Miaka 27 na unafanya hii achievement yote. Hongera sana. Hongera sana Juliet Miriam Ayub. DJ drop, press play. Tufanye mambo au sio?